Hatua ya ICC kupuuza azimio la Muungano wa Afrika la mwezi Mei kwa kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto zirejeshwe Kenya na kusikizwa na mahakama ya humo nchini na hatimaye Ruto kufikishwa mahakamani huko The Hague imeonekana kutoyafurahisha mataifa ya Muungano wa Afrika kiasi cha muungano huo sasa kuitisha mkutano maalum wa kujadili swala hilo na uwezekano wa mataifa mengine wanachama wa ICC kufuata mwelekeo wa Kenya kutafuta kujiondoa kwenye mkataba wa Roma. Katika mkutano utakaofanyika tarehe 13 mwezi ujao, kama inavyonukuliwa kwenye mtandao wa Reuters, mkutano huo unatizamia kutoa mwelekeo wa pamoja kuhusu swala la Afrika kujiondoa kwenye mkataba wa Roma. Hii ni licha ya mataifa matano ya Afrika kukubaliwa kuwasilisha mapendekezo yao kuhusu kesi dhidi ya Rais Uhuru na Ruto kwa majaji wa ICC. Mataifa ya Afrika yamekuwa yakiona kana kwamba ICC inawalenga viongozi wa Afrika tu.
It is not in the interest of the ICC, the Security Council, the African continent, and relationships between the three to see further humiliation of African people and their leaders by an unfair criminal justice system.
Msemaji wa Rais Uhuru Kenyatta, Manoah Esipisu, anasema kuwa Kenya haikuitisha mkutano huo, lakini swala hili lina umuhimu mkubwa kiasi cha kuhitaji kujadiliwa. Hili likithibitishwa na afisa huyo wa AU ambaye anasema kuwa kuna hofu kubwa kuhusu uthabiti wa Kenya iwapo rais wake na naibu watakuwa mahakamani kusikiza kesi dhidi yao. Swala la Kenya kujiondoa kwenye mkataba wa Roma lilizua mjadala kwenye mahakama ya ICC, majaji wakitaka kujua hatua hiyo itaathiri vipi ulinzi wa mashahidi katika kesi hizo na ushirikiano wa Kenya na ICC.
The fact that I am here and the fact that a democratically elected deputy president of the Republic of Kenya is here is a confirmation that Kenya believes in the rule of law and belongs to the community of nations that are civilized. It doesn't, in my very humble submission, Mr. President, suggest the contrary.
So we respect the ICC. Its mandate actually is to investigate and prosecute crimes against humanity, genocide and war crimes, period. That is its work. It is not to investigate what the Senate is doing or what the National Assembly is doing.
There is an opportunity for Kenyans to redeem themselves. That do we need then to have that bill? Are we satisfied that that position is the right position in view of the sentiments that are coming from the public?
He viewed the ICC as a personal challenge which he knew he would overcome. We believe the president is committed to that, and therefore to call upon the country to support him in withdrawing Kenya from the ICC, UDF cannot be party to it.
Before you pull down a fence, ask yourself why it was put up in the first place. So why did we join ICC?
Si bayana kuwa mataifa yote 34 ya Afrika ambayo ni wanachama wa ICC yatajiondoa, Afrika Kusini ikisema kuwa bado ni mbali sana kuamua hivyo. Nayo Nigeria ikisema kuwa haina uhasama wowote na ICC na kuwa hili ni swala la Wakenya ambao wana sababu zao za kutaka kujiondoa. Zambia kwa upande wake inasema kuwa ingependa kwanza kuangalia swala hilo kwa kina kabla ya kuchukua hatua kama hiyo, lakini kwa sasa haitajiondoa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.